Yesu ni nani? Yesu ni nani? Oh, Yesu ni nani? Yesu ni nani? Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu,
ukatae usipokataa,
atabaki kuwa Mungu.
ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu,
ukatae usipokataa.
atabaki kuwa
Oh, hatuna shaka na Kristo Yesu,
Ni Mungu
hatuna shaka na Kristo Yesu.
Ni Mungu.
Oh, Yesu ni nani?
Baba yetu, tunasema tena asante kwa kazi kubwa unafanya juu yetu. Ushukuriwe Mungu, upewe sifa. Hakuna aliye kama na wewe Kristo Mungu. Wengi wamefariki, wengi wamelaga dunia, lakini kanisa yote ya Emene tuko wazima. Sifa na heshima ni zako Jehova. Mhubiri tunamtia mbele zako Kristo, uende kumjaza mafuta. Atakaposimama ali hapa Kristo awe speaker. Sema naye, sema na roho zetu Jehova. Sema Kristo na mioyo zetu mali hapa Kristo. Wote walioko na huzuni mali hapa uende kufarijika. Wote walioko na magonjwa wapokee ufungulivu kupitia neno lako. Waliokuwa na shida mbalimbali uende kufungua, kamanda wa vita. Tunaomba neno lako lifanye kazi siku ya leo kwetu. Nguvu za uchawi, roho za kimapepo, roho za kimashetani tunaziangusha mbali katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango mibaya tunafungia kazi. Roho ya usingizi tunaikemea. Roho ya kufunga masikio tunaikemea katika jina la Yesu Kristo. Simama kamanda wa vita, acha presence yako tena ionekane mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Baba yetu ndiye atatulisha neno. Tunashangilia kwa makofi na vigelegele. Rusha kigelegele tena zaidi ya pale kwa utukufu ya Yesu Kristo. Karibu baba yetu, na Mungu wako akutumie.
Haleluya. Amen. Nashuka. Nini natupata? Apewe sifa Yesu. Okay. Tunashukuru tena kwa siku ya leo Mungu kutupatia nafasi ya kufanya ibada hapa Nguba. Nipatilie ndugu mkono, mwambie nakupenda katika jina la Yesu. Umwambie hakuna upendo nyingine duniani kinyume na hii.
Hakuna upendo duniani kinyume na hii.
Ndiyo. Hata mlitoka tumbu mwana mtu asikudanganya aseme iko na upendo kupita ndugu yako mwenye alipokea Kristo kwa kweli.
Amen.
Juu kuna kwaka Wakristo wa kweli na Wakristo wa uongo, lakini ukikutana na Mkristo mwenzako wa kweli unapasha farijika na hautatamani kupata ndugu mwingine kinyume na ndugu wa kiroho. Tunakubariki kwa neema uliyotupa. Roho Mtakatifu uwe mwalimu, mimi niwe spika. Neema yako iwe juu ya watu wako wote. Ulisema ni nyepesi zaidi kwa mbingu na nchi kutoweka kuliko nukta moja torati kuanguka. Mbingu na dunia zitapita, lakini neno lako halitapita yodi wala nukta, hata yote itimie. Saidia kila aliyeingia, kusudi lako litimilike juu yake, kwa maana hukumuita hapa bure. Kusudi lako la kumbariki, kumuinua, kumjenga, kuimarisha imani yake kuonekane katika wewe Kristo, tunaomba. Amen.
Amen.
Tunasoma Petro wa pili 1:16.
Petro wa pili 1:16.
Bwana kubariki sana.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maana tukufuata hadithi zilizotengenezwa kwa hila, wakati tulipowajulisha nyinyi uwezo na kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini sisi wenyewe tuliona ukubwa wake, maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu, wakati sauti ilipokuja kwake toka utukufu mkubwa, huyu ni mwana wangu mpendwa, ambaye ninayependezwa naye.
Safi. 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 Naam. Okay. Naam. Ndio. Amena. Safi.
Basi tulisikia sauti hii ikitoka mbinguni wakati tulipokuwa pamoja naye katika mlima mtakatifu.
Okay. Amen.
Amen.
Kwa Kwa we mgeni, mara yako ya kwanza kuingia hapa, unaweza ulizwa ulikusanyikia wapi? Sema nilikusanyikia fasi inaitwa Amen. Amen maana yake E iko église, M iko mission, na E iko évangélisation, na N iko nation. Ça veut dire église de la mission évangélique à toutes les nations. Kanisa la ujumbe ya habari njema kwa mataifa yote. Tutafute Matthieu 28 verset 18, utatupata pale. Maana yake kila mwanainjili anaitwa Amen. Haleluya. Yesu anasema enendeni ulimwenguni pote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Mwalimu ambaye atakulisha neno kwa siku ya leo anaitwa Apôtre Jacques Mihigo, na niko mtumishi ndani ya communauté ya Emene, mtumishi pamoja na watumishi wengine wanaotumikia Mungu hapa kwetu. Karibu na usijione kuwa mgeni, jikute uko mwenyeji wa nyumba yako. Neno ambalo tunasomewa ni Petro wa pili sura 1 mstari wake wa 16. Barua hii inagusia matatizo ambayo Petro aliyaona yangebaki baada ya kifo chake, lakini aliwahimiza waamini waendelee kujua kweli iliyomo katika Injili ya Kristo. Kweli hii haitokane na hadithi za kale, bali inatokana na mambo yaliyoonekana kwa macho, na waonya kuhusu walimu wa uongo ambao wangelijitukuza na kutukuza mawazo yao wenyewe badala ya mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Hatimaye anawakumbusha waamini kwamba Kristo atakuja siku moja kuangamiza hali ya asili ya ulimwengu huu. Umuhimu wa kusimama imara wakati ambapo kuna mafundisho mengi ya kupotosha, ndio leso yetu. Objectif ya Mtume Petro ilikuwa kuwaonya Wakristo kuhusu walimu wa uongo waliokuwa wamejiingiza ndani ya kanisa na kuwahimiza kukua katika imani yao na katika kujua sana Kristo. Mambo muhimu katika somo letu ambayo tutajifunza. Mwandishi anashuhudia kwamba Mungu anataka watu waishi maisha matakatifu kwa ajili ya kuwa katika kicho cha Kristo. Juu ya yote, anataka wasomaji wake kukaza macho yao katika kujua kweli ambayo hupatikana tu kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa kumjua yeye, waamini hupokea neema, amani na mambo yote yapasayo uzima na utauwa uchaji wa Mungu. Uwezekano mkubwa ni kwamba waraka uliandikwa katika mji wa Rumi katika tarehe 67 baada ya Kristo kupaa mbinguni. Wahusika wakuu Petro na Paulo. Amina.
Amen.
Nawaza somo letu liko pale. Sije yetu inasema kuingiza mafundisho ya imani ya uongo kwa siri. Utaelewa kwanza kama dalili ambazo tunakuwa ndani kwa hii muda ambayo tuko nayo ni mwisho wa dunia. Na kama ni mwisho wa dunia, Taratibu za ukweli wa neno la Mungu zinaanza kufunuliwa wazi. Maneno ambayo alisema Kristo Yesu ikasemwa na mitume yake na manabii nao walitangulia kuyatabiri, mpaka sasa maneno yale ndiyo sisi ambao tunafikia mwisho wa wakati tuko tunapitia maneno ya mwisho wa dunia. Walipomuuliza Yesu juu ya dalili ya mwisho ya dunia, katika maneno yake unaposoma Mathayo chapitre 24 verse yake ya 9 unaishuka, utasikia anaonesha na manabii ya uongo watatokea na watadanganya watu wengi. Ukishuka 25, soma pale haraka ndugu Dieu merci.
24, 25 Mathayo.
Bwana kubariki sana.
Kwa sababu makristo ya uongo watasimama
Makristo ya uongo watasimama
na manabii ya uongo,
na manabii ya uongo,
na wataonyesha alama kubwa na maajabu,
na wataonyesha alama kubwa na maajabu,
wapate kudanganya kama ikiwezekana atawachaguliwa.
Watadanganya, na mwa ile miujiza yao itabeba na wachaguliwa. Ulichaguliwa na Mungu, uliteuliwa, lakini wakati utaona tala ya miujiza yao na wewe utapotoka tu. Njoo neno la Mungu. Sasa Petro alinukuu maneno ambayo alitangulia kuisema Yesu, na Petro anaonyesha kwamba hawa ni lazima wajitokeze. Rudia andiko.
Petro wa pili 2:1.
Twende.
Lakini manabii ya uongo waliosimama katikati ya watu, kama katikati yenu vile vile
watakavyokuwa
walimu wa uongo
katikati yenu vile vile, kama watakavyokuwa manabii ya uongo. Lakini wanatokea wapi? Tena katikati yenu. Usiwaze tunaposema nabii ya uongo ukamate tu mpinga Kristo Roman Catholic. Kuko Roman Catholic pia iko na mabinti zake, pia na iko na wajukuu wake.
Ndio.
Amen.
Amina.
Shuka.
Kama katikati yenu vile vile Watakavyokuwa walimu wa uongo
Twende. Katikati yenu vile vile watakavyokuwa walimu wa uongo,
watakaoingiza mafundisho ya imani ya uongo kwa siri,
wataingiza mafundisho ya imani ya uongo kwa siri,
wakikana hata Bwana mbali wanunua,
watakana kwamba Yesu haiko Mungu, watakana ubatizo wa jina la Yesu Kristo, watakana hata uungu wa Yesu, watakana. Shuka.
Wakijiletea wenyewe uharibifu usiokawia,
Na hao watajiletea wenyewe uharibifu usiokawia,
na watu wengi watafuata matendo yao washerati,
na watu wengi watapotoka kwa matendo yao ya uasherati.
na kwa sababu ya njia, na kwa sababu yao njia ya kweli itatukanwa.
Njia ya kweli tatuka juu ya vitendo yao batakuwa na bifanyia mujina ya Ukristo, njia ya Ukristo nayo itatukaniwa.
Na katika kutamani watajipatia wenyewe faida kwa njia yenu na masemo ya hila.
Na kwa njia ya Ukristo watajipatia wenyewe faida kupitia masemi yao ya hila.
Na hukumu zao tangu zamani hazikawii, wala uharibifu wao haulali.
Naam. Na uharibifu wao haulali.
Amen.
Amina. Bwana atukuzwe sana.
Amina.
Leo tutajifunza hili somo, ni somo tamu. Na hata ukilala usingizi Roho Mtakatifu atakuamsha tu. Sababu wewe ulikuwa usingizi, mie nilikuwa niko naomba. Muusiku wa leo nilikuwa Saa ilipoenea 0 nikaanza maombi. Mungu anipatie ufunuo wa hili somo langu nikujenge wewe. Na nikaambia Mungu sitaki ulale usingizi wakati nafundisha hili somo. Nikaanza saa 6 ya usiku, nikaenda saa 7 ya usiku niko macho, saa 8 ya usiku niko macho, saa 9 mpaka ilifika 4 nikasema amena, nikaenda kwangu. Njoo ilikuwa kazi nilifanya usiku. Na yu hautalala. Kenye Mungu alisema nikwambie ndakisema na kitakujenga imani na kitaleta nuru ndani yako. Na haiko ndani yako tu, mpaka wale ambao wako wanatufuata kwa mitandao nao watakaposikia itawaumbia imani na kuamsha dhamiri yao kumtafuta Mungu wa kweli na imani yake. Amina. Sasa hili somo Mungu amependa tulijadili ndani ya hekalu leo. Na hili somo linatuonyesha kwamba shetani na ujanja wake alishautumia kwa watu wengi kwa kupotosha imani ya Kristo na kupandikiza imani ya uongo. Imani ya uongo imeletwa na shetani kupitia mitume yake ya uongo ambao manabii waliwatabiri. Kristo anakuja anawatabiri, mitume ya Kristo wote waliwatabiri. Paulo naye aliwaona. Wakorintho wa pili 13:11, twende haraka.
Kwa maana hawa ni mitume ya uongo wenye kutenda kazi kwa hila, wakijigeuza wenyewe kuwa kama mitume ya Kristo, wala si ajabu, shetani mwenyewe anajigeuza awe malaika ya nuru.
wenye kutenda kazi kwa hila, wakijigeuza wenyewe, wala si ajabu, kwa sababu Shetani mwenyewe anajigeuzaka na anajifanya malaika ya nuru. Si neno kubwa.
Basi si neno kubwa kama watumishi wake vile vile wanajigeuza watumishi wa haki, mwisho wao utakuwa sawa sawa na kazi zao.
wakijigeuza, lakini mwisho wao Amen.
Amen.
Leso yetu ile pale inasema hivi: umuhimu wa kusimama imara wakati ambapo kuna mafundisho mengi ya kupotosha. Yaani hii ni muda ya kanisa kuliimarisha lisimame imara, kwa sababu mafundisho ya uongo ya manabii, walimu wa uongo, mitume ya uongo wanasimama ili wapotoshe imani ya Kristo. Sasa ijapo ile mafundisho ya uongo, ni muda wako wewe Mkristo mwenye Mungu alijalia neema, akakupa mwalimu wa kweli, akakupa njia ya imani ya kweli. Ni muda wako wa kusimama imara, ijapo mafundisho ya uongo na ya kupotosha inasimama, weye ubakie imara katika kweli uliofundishwa. So unajua kanisa leo alijua linaelekea wapi, lakini kanisa shetani analielekeza kuzimu kupitia nini? Walimu na manabii na mitume ambao wanafundisha mafundisho ya uongo kwa kupotosha kanisa, kulipeleka kumikono ya shetani. Lakini kwa Wakristo walio imara, wale ambao walio na muhuri ya Mungu, wanaona kwa mbali, neno likiona kwa mbali linasema jihadharini na manabii ya uongo watakaotokea, kama watakavyosimama katikati yenu, watakavyokuwa walimu wa uongo, watakavyoingiza mafundisho ya imani ya uongo. Iliingia tangu zamani. Unajua kwanza hii mafundisho uko nasikia mtu ili awe mchungaji aende kwanza asome chuo cha teolojia, sio Biblia. Hakuna kwenye Biblia inasema hivi. Lakini Biblia yote inasema hivi katika Yohana unaposoma 14:26, Yesu alisema yeye nini?
Lakini msaidizi Roho Mtakatifu
Msaidizi Roho Mtakatifu
ambaye Baba atamtuma kwa jina langu,
ambaye Baba atamtuma kwa jina langu,
yeye atawafundisha nyinyi yote
atawafundisha ninyi yote
na kuwakumbusha nyinyi yote ambayo niliwaambia nyinyi.
Sasa wanadamu hawakupenda ule Roho Mtakatifu Kristo atamtuma kwa jina la Baba awafundishe yote. Wakaenda kusoma petit séminaire, wakaenda kusoma grand séminaire ili wawe wa prêtre, awe padiri. Na unaposoma jina padiri mu Biblia hakuna. Na hawa Protestanti nao wanaenda soma teolojia. Mot théologie c'est un mot latin. Lucus et logos. Theos iko Dieu, logos étude de Dieu. Kujifunza Mungu. Roho Mtakatifu njo angilikuya bafundishe yote, lakini olie baachie Roho Mtakatifu abafundishe yote, wao wanaenda kumasomo ya binadamu awafundishe Mungu ili nao wafundishe watu Mungu. Lakini anayefundisha watu Mungu ni Roho Mtakatifu. Yaani unapomuona mchungaji aliyesoma teolojia si mchungaji wa Mungu. Kwa sababu hakuna fasi Yesu alisema tutaenda kwa elimu ya petit séminaire ama elimu ya teolojia katika Biblia. Mimi nilisema kusoma haina mbaya. Tunaposema hivi wengine wanasema akoso bwana anakuwa illettré. Illettré ni mtu mwenyewe hakupita ku tableau. Si tulipita ku tableau tukaona tableau, ndio maana tuko tunasoma maandiko. Lakini kama utafanya faculté ya droit fanya, kama ya medicine fanya, kama faculté ya nani ya matematike fanya. Hakuna faculté pastorale mu Biblia. Benye banaribisha maneno ya Mungu leo ni batu bebalienda fanya faculté pastorale. Ijapokuwa hakuna faculté pastorale mu Biblia. Ni maneno batu banaevante ya akili yao benyewe. Na ndio maana leo naona maneno ya Mungu inaharibiwa. Na inaharibiwa na nini? Na elimu ya wanasioni. Mtu anapoenda kule kuteolojia anasoma, wanampa digrii ya lisanse ama anapata doktora. Akiingia kanisani hapendi tena ahubiri neno la Mungu, anapenda ahubiri filosofia yake ili watu wamfuate yeye. Lakini Petro yeye anasema sasa tulikuwa kuwahubiri Injili, hatukubaletea hadithi zinazotungwa kwa akili ya watu wenyewe. Yaani utaelewa kama imani ya teolojia ndio inafanya hizi dini zote za kimadhehebu kusimama. Na ndio maana unapoangalia utakutana kwamba hawana elimu ya Biblia ndani yao, lakini wana elimu ya kutunga mishahiri kwa njia ya kusimamisha dhehebu zao. Lakini unapoangalia maandiko haipatani na mambo kama yale. Na ukiangalia wanafunzi wao wanawafanana, kwa sababu mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumishi hampiti bwana wake. Inatosha mwanafunzi kuwa sawasawa na mwalimu wake na mtumishi sawasawa na bwana wake. Njo Yesu alisema. Tena pahali pengine Yesu anasema kipofu anaweza kuongoza kipofu, hawataanguka wote wawili katika shimo. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, lakini kila mwanafunzi aliye mtimilifu atakuwa kama mwalimu wake. Yaani mafundisho ya Kiprotestante, elewa kwamba inatoka Katoliki. Njo mafundisho ya petit séminaire, grand séminaire. Wakati wanatoka kule kujiproteste, wanaenda fanya protestant, nao wanaenda fanya cycle ya théologie. Unaposoma théologie ya 3 ans, banakufanya unakuwa reverend pasteur. Bila kupata Roho Mtakatifu unakuwa tu pasteur. Na ndiyo maana unaona mafundisho ya Kristo inaharibika, watu hawana woga wa Mungu, kwa sababu walimu ambao wako wanawafundisha ni walimu ambao wanasimamia elimu ya teolojia tu, hawana uvuvio wa Roho Mtakatifu kupitia neno la Mungu Kuwaongoza. Na ndiyo maana Paulo yeye alionya katika Timotheo wa pili sura 3:16, kila andiko
Kila andiko limepewa kwa maongozi ya Mungu na linafaa kwa mafundisho na kuonya watu juu ya makosa yao
na linafaa kwa mafundisho, kwa kuonya watu kwa sababu ya makosa yao, kuonya watu kwa sababu ya makosa yao.
na kwa kuwaongoza
Hii neno iko pale kuniongoza mie mwenyewe kukuhubiri na kukuongoza weye mwenyewe niko na hubiri. Yaani la loi est dure mais c'est la loi. Hakuna mwenyeko au-dessus de la loi, hakuna. Na mie pasteur niko chini ya uongozi wa parole, na we mwenye nilifundisha parole utatembea chini ya uongozi wa parole. Ndio vile parole nataka ili tutembee na woga wa Mungu. Shuka.
Na kwa kuwaongoza na kwa mafundisho katika haki, ili mtu wa Mungu mkamilifu ametengenezwa kabisa kwa kila tendo jema.
Na kwa kuwaongoza katika haki, ili mtu wa Mungu ametengenezwa. Ili wewe uwe mkamilifu, kitakutengeneza ni neno la Mungu. Mwanadamu hana filosofi ya kukutengeneza. Kina uwezo ya kukutengeneza ni neno la Mungu. Maana neno la Mungu ndani yake muko uongozi wa Roho Mtakatifu. Mkijua neno hili kwamba hakuna unabii katika maandiko unaotafsiriwa kama mtu fulani tu alivyopenda. Maana unabii wowote haukuletwa kwa mapenzi ya mtu. Watu walisema yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa watu hawapendi tena neno la Mungu, wafundishe neno la Mungu lililoongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini leo watu wanafundisha watu hadithi, tena hadithi za kidini kuliko kufundisha ukweli wa neno la Mungu. Na ile ndiyo inaleta sasa imani ya Kristo kukosa nafasi ndani ya kanisa la Mungu. Yaani uongozi ambao leo kanisa inaenda nalo ni uongozi ya akili ya wanadamu, lakini uongozi wa Mungu umetupiliwa mbali. Watu wameongozwa na akili zao wenyewe. Lakini tukipenda kabisa tudumu katika mahusiano mzuri na Roho Mtakatifu, tukubali tutawaliwe na neno na tukubali neno lituongoze. Tunakubali vile kanisa? Wangapi wanakubali? Bwana wabariki sana.
Amen.
Na ndiyo mafundisho ambayo ni mafundisho ya msingi, watakavyokuwa walimu wa uongo, watakavyoingiza mafundisho ya imani. Ndiyo maana wende sai uangalie kuma TV, utaona wale waimbaji wengine wanakwatua nywele, wengine wanatia meshe, wengine wanatia maherena, wengine wanatia verni kumiguu. Unawaona wanacheza, unawazia ni Tshala Mwana na kia piga konsere, lakini wanakuambia huyu ndiye muimbaji ambaye iko na hubiri watu injili ya kuwapatia uzima wa milele. Lakini naye hii injili aliitosha wapi? Aliitosha kwa walimu wake. Wanamwambia Mungu aangalie mwili, Mungu anaangalia roho. Lakini je, Mungu haangalie mwili, anaangalia roho? Muko wenye upumbavu.
Yeye aliyefanya nje,
Mungu mwenyewe alifanya nje.
si yeye aliyefanya ndani vile?
Mungu njo mwenyewe aliumba mwili na njo aliumba roho. Jinsi roho ikuavyo na ndivyo iongozavyo mwili. Kama uko mtu wa kiroho, Biblia inasema endendeni kwa nini? Wala mtatimiza tamaa za nini?
Za mwili.
Sasa we ni mwimbaji kanisani unaimba na meshi. We ni mwimbaji kanisani unaimba na kangadadi, maziba yote ko nje. Eh? We ni mchungaji unatia drede alaki dube kukichwa. Kisha uko naambia watu hii haina shida. Watu wanafundisha vibaya, hii haina shida, hii ni mwili tu, lakini roho ni kitu kingine. Uongo kabisa. Na ni walimu wa uongo ambao wameingiza mafundisho ya imani ya uongo kwa siri. Lakini sisi kanisa tuwe makini kujua kwamba tunaenda kumwisho wa dunia, na shetani alishaingiza watumishi wake roho ya uvuvio ya kusema uongo ili ipotoshe wale ambao hawakutiwa muhuri. Lakini wewe ulitiwa muhuri upate ukombozi. Angalisho na mafundisho ya walimu ambao wanaleta imani ya mafundisho ya uongo, na ni mafundisho ambayo inatokana na elimu ya teolojia, sio mafundisho ambayo inatokana na uongozi wa neno la Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Na ndio maana usiseme hapana, mimi niko ndani ya amen, lakini amen inazidi makondisio. Amen haina kondisio. Mwenyeko na makondisio ni parole. Na amen inakubali parole njo iongozi. Na ndio maana unaweza wazia amen ni kanisa ya makondisio. Ndio maana unaona hata mabinti zetu tunawafuatilia. Hauwezi kuatua makiki. Ukikwatua makiki, shemasi atakufuatilia. Haleluya. Amena.
Amen.
Ukisukwa tutakukemea, tutakuonya. Lakini kama uko mgeni tutakuacha hako. Amen. Mgeni hatuna naye shida, lakini wewe mwenyewe utafundishwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu uko kanisani, lakini haubadilike. Tutakwambia imani ilikialeta mabadiliko, watu kuwa watakatifu. Tabia hii haipatane na ukweli kabisa ya imani. Nilimwona dada moja aliimba hapa jana. Sasa tunatoka, anaingia pale nje. Naona anafungula kitambala. Naona anapiga. Nikamuita, unatoka wapi? Ase kanisani. Wapi? Sio uko mwimbaji. Siku ingine tusikuone pale. Nilimwambia asije akatuharibishie mazingira yetu na Mungu. Na Yesu akawachunguza katika Mathayo 23:13. Yesu akasema nini?
Lakini ole wenu waandishi na Farisayo wadanganyifu, kwa sababu mnafungia watu ufalme wa mbinguni. Kwa maana nyinyi hamuingii nyinyi wenyewe, wala wale wanaoingia muachi kuingia.
Unasikia Yesu? Yesu aliwaambia Wafarisayo, ole wenu waandishi na Mafarisayo wadanganyifu, nyie njo mnafungia watu ufalme wa mbinguni, maana nyinyi wenyewe hamuingii, na wenye balikuya juu baingie mwa ile ufalme wa mbinguni hamuwaachie kuingia. Na ndio unaona mafundisho anakuambia poligami haiko zambi. Abrahamu alikuwa na wanawake wengi, Daudi alikuwa na wanawake wengi, na walikuwa watumishi wa Mungu. Sulemani, Mungu anasema hakuna atakuwa tajiri kama yeye, si alikuwa na wanawake wengi, lakini mbinguni ataingia. Lakini hakuonyeshe kwamba Biblia ina maagano mawili, agano la kale na agano jipya. Na Biblia inasema kama lile la kwanza lingalikuwa pasipo upungufu, nafasi singalitafutwa kwa lile la pili. Maana akiona kosa ndani yao anasema, tazama siku zinakuja, Bwana Mungu anasema, nami nitafanyia nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli agano jipya, halitakuwa kama agano nililofanya na baba zao siku ile niliyowatoa katika nchi ya Misri. Katika kusema lile agano la kwanza, amekwisha kufanya lile kuwa la zamani. Lakini katika agano jipya Mungu anaturuhusu poligami. Poligame Mungu anaipinga. Mungu aturuhusu sie muneema tuwe na wanawake wawili. Na hata Sulemani kuwa na wanawake wengi, Biblia inasema alikosea Mungu. Kama unapenda fata bale ba aventurier ba kibranhamiste, kuko ba Branham polygamy. Ukipanda hivi utabaona. Tena wako wengi, ukiona wanatoka ndani ya ile zehebu yao utasema hapa watu wanaingiaka mingi sana. Yesu anasema ingieni kwa mlango mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana, inaenda hata upotevuni. Nao ni wengi wanaoingia kwa mlango huu, lakini mlango mwembamba na njia inasonga Wanaoiona ni wachache. Emene ni mlango unasonga, na wanaoingia muemene ni wachache. Juu emene napinga desordre yote ya shetani. Emene napinga kila mafundisho yenyeko kinyume na Biblia, na haiwezi kuwa na watu mingi sana. Emene napinga ecumenisme SSC, mule mwenye muko basel pase pake, muko amo ba methodiste, ba branhamiste na bashaingia, muko amo bale benye unasikia banaitwa ba adventiste. Emene napinga bale bote, nasema ile mafundisho sie tunaipinga kwa jina la Yesu. Kisha emene ipate watu mingi? Haizipate watu mingi. Kwa sababu gani? Inapenda isimamishe msingi wa Kristo. Sasa ili ipate watu wengi, inaomba emene nayo igeuke dhehebu. Wakati tunageuka dhehebu, tunaweza pata wale watu wote na wanafuata imani yetu. Lakini wakati emene ngali nasimamisha mafundisho ya msingi, sharti watu wa madini watatupinga na kusema ile mafundisho si hatuko kwa hayo, tunapingana na ile mafundisho. Na shangaa mtu iko nafanya ishara, miujiza, anatoa pepo, anafufua wafu, lakini ingia kanisani mwake, mke wake bibi ya nabii anatia menshi, bibi ya nabii anatia biherena. Mimi najiuliza, Biblia inafanya confusion? Lakini Biblia inasema wengi siku ile wataniambia, Bwana, tulitosha pepo kwa jina lako, na kwa jina lako tulifanya matendo mengi ya uwezo. Nitawaambia, sikuwajua nyinyi wakati wowote, ondokeni kwangu nyinyi mliotenda maovu. Mungu anaweza tumikisha mtu na karama, lakini elewa kama karama inaweza tangulia wokovu. Karama sio wokovu na wokovu sio karama. Kia muhimu katika maisha ya Mkristo ni kuwa na wokovu. Haleluya. Nini unachagua? Karama au wokovu? Lakini ni vizuri ukuwe na wokovu pia na ukuwe na karama, ni sawa. Lakini pia ukiwa na karama bila wokovu utenda jehanamu. Pia ukiwa na karama, ukiwa na wokovu bila karama, shetani pia naye anaweza kukuchezea. Lakini Mungu akupe vyote viwili, akupe wokovu na akupe karama. Lakini kuna watu wanapata karama lakini hawakupata wokovu. Anatoa pepo wachafu lakini ni mpagani tu. Anafufua wafu lakini ni mpagani tu. Anafundisha watu kwenye madhabahu lakini ni mpagani tu. Hiyo ni karama, ni huduma, lakini haina wokovu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa hawa manabii ya uongo, kitu kinawaua na kitu kinafanya kanisa leo lishindwe kupambanua. Kanisa leo linajua kama mtu anapofanya miujiza, mtu anapofanya ishara, mtu anapofanya maajabu, yani huyu ni mtu wa Mungu. Lakini nilishafundisha, nilisema mkarama kenda za Mungu, shetani iko na munane. Narudilia tena, mkarama kenda za Mungu, shetani iko na munane. Alikosa karama moya, kutia pumuzi ndani ya mtu. Karama ya kutabiri. Kamata Biblia 16:16 Matendo ya Mitume.
Ikakuwa tulipokwenda kuomba, tukakutana na kijakazi mwenye pepo ya kuagua, na alipatia bwana zake faida nyingi kwa kutabiri.
Shetani alitabiri, twende. Mwenye pepo ya kuagua. Lakini ilikuwa namfanya tabiri ni nini?
Mapepo.
Lakini alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anatabiri.
Alikuwa anatabiri. Usione mtu anakuwa rite riposetekepa raita mene gloria. Uzanie hivi anatabiri ndio Mungu. Biblia inasema wapenzi, msiamini kila roho, lakini jaribuni roho kama zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wengi ya uongo wametokea duniani. Jitahidi kuwa na Roho Mtakatifu ndio ufanye discernement ya roho. Kama wewe hautembei na utakatifu na ufanyake maombi ya mamafungo, Na haujue neno la Mungu, shetani anaweza kukudanganya bien. Unawaza bongo njo kweli na kweli njo bongo. Twende.
Yule alifuata Paulo na sisi, akapaza sauti akilia, watu hao ni watumishi wa Mungu aliye juu,
Twende. Akapaza sauti akilia. Iko na tabiri watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
wenye kutuhubiri njia ya wokovu.
Leta neno.
Akafanya hivi kwa siku nyingi.
Huyu mama alikuwa na tabiri. Tena alifanya hii matabiri siku ya mingi sana.
Lakini Paulo alihuzunika, akageuka akamwambia pepo,
Paulo alimhuzunikia, akaona pepo ndani yake,
ninakuagiza kwa jina la Yesu kumtoka.
akamtoka.
Naye akatoka kwake saa ile ile.
Kumbe zilikuwa nini?
Pepo
Lakini zilikuwa zinafanya nini?
zinatabiri.
Zinatabiri. Na ndio kwenye leo dunia iko watu wanashindwa kugundua roho ya Mungu na roho ya shetani. Hii taa yenye tuko ndani ni taa ya confusion. Batu abajue mambo ya Mungu ya kweli ni ipi na mambo ya kishetani ya uongo ni ipi. Leo watu kujitosha inashindika. Japokuwa tuko tunafundisha, lakini wengi wanapotoka na miujiza. Haikuanza leo, hata wakati ya mitume 8:9 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 8:9. Na mtu mmoja jina lake Simoni, aliyekuwa amefanya uchawi katika mji ule.
Simeoni mchawi alikuwa nini?
Alikuwa amefanya uchawi katika mji ule,
Alikuwa anafanya uchawi katika mji ule.
akishangaza watu wa Samaria,
Alikuwa anashangaza watu wa Samaria.
akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Akasema kwa watu, mimi niko mtu mkubwa.
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, akisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu ulioitwa mkubwa.
Njo bie watu wanapendaka. Batu saba aliona akasema nakwe shetani, nakwe huyu ni Mungu. Unaona batu leo habajali verite ya parole. Ukianza tu saa hii zehebu yako uombee mutu, musaa moya anapata $100, utalisha kanisa batu hivi. Ukianza tu saa hii zehebu yako unaanza tabiri maisha ya watu na kuongelea gisi wanaishi, na unaanza zungumuza na mapepo ndani yao. Sababu kuna watumishi leo wako na mapepo, lakini yeye peke anazisukuma ndani yako na anaanza ziongelesha. Wewe unawazia uko na pepo, kumbe yeye ndio anakuya na makope yake kukuingiza na anaanza ongelesha pepo. Wewe unashindwa kudiscerne kama kuko roho wa Mungu na roho ya shetani. Anaanza uliza, unatoka wapi? Ase natoka baharini. Nani alikutuma? Mwenye alinituma ni fulani. Iko wapi? Ase iko fasi fulani. Na ni yeye peke ndio iko na zikode anaziongelesha. Sipendi nitaje majina ya watu hapa, lakini mnawajua. Balivuma hapa Bukavu, sai banavuma Kinshasa, banavuma Nairobi, ni hatari. Na baada ya pale nakwambia kubatizwa, kamata kifuli, funga na fungulo, uende tupe kubahari. Njoo kubatiziwa yako. Siku ya meza ya Bwana banachinja ng'ombe, sasa nganti ng'ombe, kila mtu anakula kwa ile nyama. Neko na watu tele tena beba namfuata nyuma ba autorité na ba président de la République banakubali byake. Me ni mwongo tu. Hata ba prêtre aba ba padri ni babongo. Hawezi kuwa padri bila kuwa na talisman. Me angalia kisi wanaheshimiwa. Angalia kisi wanaheshimiwa, unaona vile biko wanabaogopa na kutetemeka. Me ni baongo, ni banabii wa uongo. Bapadiri ni ba magicien. Mtu asikudanganye kama padiri ni mtumishi wa Mungu. Lakini akivaa kile kanzo mweupe na anatembea na upole, unasema unaona mtakatifu. Kumbe mtakatifu sio wengi. Banatumika na patakle. Hawezi ona padiri bila msalaba. Na hawezi ona magicien bila msalaba. Enda makanisa za Kiprotestanti, waulize ile msalaba wanatia kwa madhabahu ni ya nini? Atakwambia ni ushindi ya Yesu alishinda Goligota.
Yesu ndio aliwaambia mtie misalaba kwa madhabahu ndio ushindi wa Yesu. Si ni uongo kabisa. Lakini ni patacle. Ni patacle ya deuxième monde. Mais biko mu makanisa na bakristo wanaona c'est normal. C'est mogoa ejime maemo egraba emo. Maana pale kwa ile madhabahu unaweza evoquer ile quatre démons nonaingia muloge mystique na hakuna tashi. Or banaita madhabahu ya nani? Yaani shetani mwenyewe anajigeuza kuwa malaika ya nuru. Si neno kubwa kama watumishi wake vile vile wakijigeuza kuwa watumishi wa haki. Shuka andiko.
Na alikuwa amefanya uchawi katika mji ule,
Alikuwa anafanya uchawi katika mji ule,
akishangaza watu wa Samaria,
akishangaza watu wa Samaria,
akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Akaambia watu mimi niko grand mtu.
Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa.
Bote walimusikiliza, lakini alikuwa nani?
Mchawi.
Batu iko nasikiliza nani?
Mchawi.
Mchawi. Abana Mungu bafea. Twende.
Tangu mdogo hata mkubwa, akisema mtu ni uwezo wa Mungu ulioitwa mkubwa.
Huyu mtu iko natumika na uwezo wa Mungu unaoitwa mkubwa.
Wakamsikiliza kwa maana aliwashangaza na uchawi wake
Aliwashangaza na uchawi wake kwa siku nyingi.
kwa siku nyingi. Lakini wakati walipoamini Filipo akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu
Filipo sasa nakakuya na injili ya kweli ya Kristo Yesu.
na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake.
Twende. Na Simoni,
Hata Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa.
kumbe alikuwa mchawi, si ni vile?
Ndio.
Tena mpagani, lakini watu wanani mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Ndio vyenye biko leo. Ndio vyenye biko leo. Wapendwa, kwa kuleta somo hili ni kutaka kanisa tuimarike, tukomale mu mafundisho, mupande dimension ya kiroho, muache maisha ya kudumbadumba mamaombi, mutoshe ile maaventure.
Amina. Amen.
Unasikia tu kulikia pasteur moya iko na moto, wewe uloshaka hata batoto bwana yako ngi bale munenda kule kuma maombi kuchumba, mutakamata vya kubakamata. Hii mwisho wa dunia shetani anatumika na nguvu, neko napitia manabii yake ya uongo. Kuja kwa ule mwenye uasi ni kwa mfano ya kutenda kwa shetani na uwezo wote na alama na maajabu ya uongo kwa udanganyifu ya wale waliopotea, kwa sababu hawakupokea mapendo ya imani ya Kristo kwa kweli. Mungu anawaletea nguvu ya upotevu hata waamini uongo, ili wahukumiwe wote wasioamini kweli, lakini walifurahi kwa uzalimu. Ni muda ambayo kanisa tunapasha simama imara katika utakaso, katika kuobserve neno la Mungu, 3 katika kufunga na kuomba, 4 katika kukesha katika mafundisho ya mitume, na 5 kuwa na ushirika wa kweli uliojenga upendo wa Kristo ndani ya kanisa la kwanza. Bila hivyo kanisa wengi watapotoka. Hata miongoni mwenu mlikuwa amo wateule, wengi watapotoka, sababu shetani anakuja na nguvu za ajabu kwa kupotosha ulimwengu. Ni muda wake sasa ya kutumika na nguvu. Sijua kama weye kila mwenye kuna telefone ya Android, wewe unafungula page ku page, utaona byenye niko nakwambia hapa sasa. Utaona gisi magie blanche ba faux pasteur biko natumika na magie blanche na banadanganya batu kuwa ni Mungu ndiye kuna watumikisha, ijapokuwa hawatumike na nguvu za Roho Mtakatifu, wanatumika na nguvu za ulimwengu wa giza. Na hii yote inakuja kwa sababu kanisa lipotoke. Lakini leso yetu inasema umuhimu wa kusimama imara wakati Wa nini? Umuhimu wa kusimama imara wakati ambapo kuna mafundisho mengi ya kupotosha. Hata kama shetani anakuja na kutumika na nguvu na kupotosha, weye nina kuprevenir bien avant usipotoke.
Amena.
Zaidi nyie mabinti zetu wenyewe leo tuko tunawafundisha, tunawaambia musiolewe na vijana wa kimadhehebu, lakini leo mko mnaifanya. Kondoo inasikiaka sauti ya mchungaji. Oh, kama sasa muimani sipate garso nifanya sio mimi ninaolewa na Mkatoliki wala ninaolewa na Muislamu. Hauna imani. Na huko mtoto mwenye Jacques alifundisha. Mtoto wa Jacques anasikiaka mafundisho. Kondoo inasikiaka sauti ya mchungaji. Meo uko mbuzi au uko kondolo. Tena mbuzi ya mapembe. Biblia inasema msifungie nira pamoja na wao wasioamini, namna isivyo sawasawa. Maana shirika gani ni katikati ya nuru na giza? Au upatano gani ni katikati ya haki na uovu? Na Kristo ana upatano gani pamoja na Beliali? Au yeye anayeamini ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena hekalu la Mungu lina mapatano gani pamoja na sanamu? Kwa maana ninyi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema, nitakaa ndani yao, nitatembea katikati yao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa sababu ya neno hili, tokeni katikati yao, mukatengwe nao, Bwana anasema. Lakini sasa olie wewe utoke kwao, uko natoka kwetu unaenda kwao. Sisi tunaenda mahubiri, tokeni kwake enyi watu wangu, msishirikiane na dhambi zake. Wao nasema mimi nenda tu kwao. Uko kondoo, uko mbuzi. Maandiko yanasema tokeni kwake enyi watu wangu. Wewe unaenda kwao. Unaona kama hauko sawa? Angalieni ndugu zangu, wale wanaofanya matengo na mambo ya makwazo umbali mbali. Soma haraka ndugu Dieu merci, Warumi.
16, 17 Warumi.
Twende haraka.
Ninawasihi nyinyi ndugu, angalieni wale wanaofanya matengo na mambo ya makwazo mbalimbali na mafundisho mliofundishwa, mugeuke kutoka kwao.
Angalieni umbali mbali, mugeuke. Mio kikuwa Muislamu, Katoliki, hata muporo, unakuya kwangu utafutia kwa binti. Hata binti yangu asha kukupenda. Namwambia kama wewe ulishamupenda, uende tu naye bure, no sisemake niko babako. Ndio mie ule. Ukipenda nikupe binti yangu kwa mtu wa dhehebu, amini kwanza Mungu wangu, nikubatize na uikale muimani condition ya katra, kisha ndio ndakwambia mchumbiane sasa. Biblia inasema tusiwapatie Wafilistini binti zetu. Soma Biblia. Tusiwapatie. Tutenda naolewesha utenda patia Mfilistini binti yako kunini? Naona sasa bora tu ninaolewesha. Ubu mamali ubu butababeba kuzimu. Unaujisha mtoto juu ya bungombe buwili butatu. Mimi ndeza mpana hata bure kama anaokoka kwa kweli. Tu mtu hata nishimanga mali. Twende frere.
Kumbukumbu la Torati 7:2.
7:2.
Na wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako,
Wakati Bwana Mungu wako atawatoa mbele yako,
nawe utawapiga, halafu utawaharibu kabisa.
utawapiga, Fata maneno.
Usifanye mapatano nao,
Usifanye mapatano na Wafilistini.
wala kuwaonyesha.
Wafilistini ni watu ambao hatuna nao imani moya. Ni watu ambao hatuamini nao imani moja.
Msifungie nira pamoja na wao wasioamini namna isivyo sawasawa. Amina.
Amina.
Shuka.
Wala kuwaonyesha rehema, wala usioane nao.
Shuka. Musioane nao. Frère, patia frère mkono, mwambie usitulete yake Mufilistini muimani. Mufilistini kama ataamini, aamini lwake ukie mchumbilia umu. Lakini weye unamwambia kuye saa ulishaingia muimani ndakuchumbia njoo nikuoe. Neza. Twende.
Usioane nao.
Musioane nao.
Usimpe mwana wake binti yako.
Ba mama, mwambiane kule. Mwambiane usimupe binti yako. Mwambiane pale niko na baona.
Amen.
Batumishi mwambiane pale usimupe binti yako. Twende.
Usimpe mwana wake binti yako.
Basi bafia leo biko nasikia. Nani sasa? Hiko inakwambia mtu akishapenda na anapenda, utapenda na kuzimu wewe.
Kweli.
Twende.
Wala usitwae binti yake kwa mwana wako,
Usitwae binti yake kwa mwana wako,
kwa maana atageuza mwana wako mbali asinifuate.
Sema amina.
Amen.
Ule Mfilistini atageuza mwana wako asinifuate mie Mungu,
ili watumikie miungu mingine,
na bataenda kutumikia miungu mingine.
Hivi kasirani ya Bwana itawaka juu yenu,
Na Mungu hata nyamaza, naye atawapiga
na atakuharibu mbio.
Juu je muliolewesha babinti yenu kwa Bafilistini.
Amen.
Baba acha tu aolewe basi, afanye haya, hakuna kwa mwanaume atokaki. We hauna imani ya neno la Mungu, we mshenzi. Mko tu mnakia kutudistraire humu, tunawaza sasa tuko safari moya, kumi mko tu mnakia leta ma desordre zenye hazina maana mu eglise. Haleluya. Haleluya. Na nye bagarso ya imani, hapana wende oweye musulman wala wende owe Katoliki na katala. Ukikosa binti humu mwetu, wende kanisa yetu ya Uvira kuko babinti, wende Goma kuko babinti. Haiko tu ndo emene emene na yala amo mabinti. Amena.
Amen.
Haleluya. Nyie hamuyajua thamani ya imani, na ndio maana mko mnacheza na imani.
Amen.
Lakini mkijua thamani ya imani, tutaoana sisi kwa sisi na tutaoana sisi. Nipatilie ndugu mkono, mwambie emene iko na prinsipe ya sisi kwa sisi.
Amen ni prinsipe ya sisi kwa sisi.
Woko nenda penda hata lingi yako muko mama, utakutana na mwingine mwenye alingi yako mwiko papa, akageuka na wewe ukageuka, muoane. Haleluya. Mimi niko mama na mimi ndezipata wangu mwae. Utamupata. Kuko ba papa benye nabo balitoka mu deception ya dunia, tuko nabo hapa. Na aliongoka kweli. Na wewe ulitoka mudunia uko na deception ya bumama ukakuya hapa. Mukipatana imani itapatana na mnaenda mbinguni. Oh, sasa si anaweza kuwa wa imani na anatraire. Hapana, ule haiko wa imani. Mtu mwana traire sere, sere mwana traire frere, haiko wa imani. Amena. Patilie ndugu mkono, mwambie tupatie imani valeur. Nyie ndio mtapatia imani valeur. Ba frere ya Kristo. Munaona babinti pale. Eh?
Musiende owe nje. So unaona riziki mimi nilimtosha mkanisa. Na ndio maana aniangaishi. Tunaendana mama. Ni nimero yangu.
Amen.
Hakuna vya mafujo ase wenda jana kwenda mkanisa. Mimi nakataka tu lwangu naenda naona nakia ananifuata nyuma. Siwezi mwambia leo livala. Nakutana tu vya navala binapatana na imani. Sasa wote tena hata kitu cha kizimungana cha kusumbua kichwa. Banakwambia leta kwa diprozone. Leta kwanza glisse. Rangi ya kumakucha. Kabelo. Makeup. Utashangala. Utaenda jiletea Yezebeli atakufanya hivi. Mungu alikuita juu akuponyeshe na malediction. Atolisaenda Bulaya, sema papa mchungaji nitafutie fie mule mkanisa yetu. Abrahamu anasema mwende muni soma Biblia frère, ni neno la Mungu.
Mwanzo 24 mstari wake wa pili.
24. Naenda malizia.
Abrahamu akamwambia mtumishi wake mzee wa nyumba yake
Akamwambia mzee wa nyumba yake,
aliyetawala juu ya vyote alivyokuwa navyo, tia ninakuomba mkono wako chini ya paja langu,
leta neno, tia mkono wako na kuomba juu ya paja langu,
na nitakuapiza kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, usitwalie mwana wangu mke wa binti za Wakanana.
nitakuapiza kwa Bwana wa Mungu wa mbingu. Juu ya nini? Usipime owe. Patilie ndugu mkono, mwambie mwanamke atokake kila fasi.
Mwanamke atokake kila fasi.
Utenda wa Kazimire wa kifafa. Rudia mtumishi, tumalizie.
Usitwalie mwana wangu binti katika binti za Wakanana
Usitwalie mwana wangu katika binti za binti za Wakanana
ninaokaa katikati yao, lakini utakwenda kwa nchi yangu na kwa jamaa yangu.
mnaokaa katikati yao. Utasafiri kwa nchi yangu na kwa kuoea mkabila yako au yakosea. Kuko makabila zingine zenye hamtapatana nazo. Haiko zambi kwenda kuoea mkabila yako. Kabila yako ni hii imani yetu. Basi uko nyingine kabila. Nipatilie ndugu mkono mwambie kabila yako ni hii imani yetu. Hey, maana unasema tena uko mundande. Yoona huyu. Sikia Galatia 3:26.
Maana nyinyi wote ni wana wa Mungu kwa imani katika Yesu Kristo.
Kwa imani, maana nyinyi wote
Maana nyinyi wote mliobatizwa na kuingizwa katika Kristo mumemuvaa Kristo.
hapana,
Hapana Muyuda wala Muyunani,
hakuna mushi wala murega wala mubangubangu wala muluba.
hapana mtumwa wala huru, hapana mwanaume wala mwanamke, maana nyinyi wote ni mmoja katika Yesu Kristo.
Hapana. Makini nationalité muko banani?
Na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mume
Nationalité muko banani? Ngoya. Nationalité muko banani?
wa Kristo,
Abarega,
wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo,
bamushi, babangu bangu, bandande,
wa Kristo,
baluba,
wa Kristo,
babembe.
wa Kristo.
Soma bie tusikie.
Maana nyinyi wote ni mmoja katika Yesu Kristo.
Na kama nyinyi ni wa Kristo, na kama nyinyi ni wa Kristo, basi na warithi.
Na kama nyinyi ni wa Kristo, na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Abrahamu na warithi kwa ahadi.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
unihurumie,
unihurumie,
mimi ni mwenye dhambi,
mimi ni mwenye dhambi,
kwa dhamiri yangu siko kweli mbele yako,
kwa dhamiri yangu siko kweli mbele yako,
tabia yangu inachukiza mbingu,
tabia yangu inachukiza mbingu,
hasira yako Bwana
hasira yako Baba isiwake juu yangu, unionee huruma, mimi ni mwenye dhambi, unitakase,
isiwake juu yangu, unione huruma, mimi ni mwenye dhambi, unitakase. Usiangalie wingi wa makosa.
siangalie wingi wa makosa,
Nilibadilisha msimamo,
ibadilisha msimamo,
nikaingia mambo yasiyokuwa
kaingia mambo yasiyo haki.
Upatano na wewe.
Upatano na wewe.
Nilivunja agano.
Nilivunja agano.
Lakini Mungu, nakuja kwako.
Lakini Mungu, Nakuja kwako.
Unihurumie.
Unihurumie.
Unisafishe.
Unisafishe.
Niwe tena mtoto yako.
Niwe tena mtoto wako.
Hasira yako Baba isiwake juu yangu.
Hasira yako Isiwake juu yangu.
Unikaribie Bwana.
Unikaribie.
Karibia ndani ya moyo wangu.
Karibia ndani ya moyo wangu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Naomba usafisho.
Naomba usafisho Kwa damu yako Yesu.
wa damu yako Yesu. Niondolee laana.
Niondolee laana
kwa kuvunja agano.
Kwa kuvunja agano.
Damu yako Yesu.
Damu yako Yesu Inisafishe.
inisafishe tena. Na unikubali.
Na unikubali
kuwa na mahusiano.
Kuwa na mahusiano Na Roho wako Mtakatifu.
na Roho wako Mtakatifu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilia Yesu.
Glory to God.
Tunaomba Roho wako abariki watu wako. Fungua mbingu juu ya kazi za mikono. Fungua mbingu juu ya nyota zao. Kila aliyenyang'anywa nyota tunairudisha katika jina.
Kwa jina la Yesu Kristo. Au nom de Jésus.
Nyota ya mafanikio, nyota ya kazi ya mikono, nyota ya cheo, nyota ya akili, nyota ya mafanikio ninainyang'anya shetani katika jina kapa.
Njoo, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Irudie kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo. The name of Jesus.
Jina lako Yesu lifungue baraka za watu wako.
Neema yako Bwana. Ndiyo Bwana,
Mauti inayojificha ninaikemea katika jina.
tunaikemea jina la Yesu Kristo.
Roho ya magonjwa, armatisme, hernie, tension, hypertension, diabete, armatisme, akemea katika jina.
Naipiga mbali. Toka, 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 toka jina la Yesu Kristo. Oh no, Jesus.
Uwezo wa nguvu ya neno la Bwana liwaguse.
Neema yako sibaye.
Ulisema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, uwezo wote juu ya adui, wala hapata kuwa kitu cha kuwazuru kabisa.
Utamu mzima ni mgonjwa tension kana choice
Ni neno lako. Ulisema na ishara zitafuatana na wote walioniamini.
sitapatana
Hao wote wanakuamini.
ndio
Pokea baraka katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Pokea mafanikio katika jina la Yesu.
Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus.
Pokea kazi ya mikono katika jina la Yesu. Pokea ufungulivu katika jina la Yesu. Pokea ndoa kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea ufahamu wako katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen. Jina la Yesu Kristo. Iwe hivyo Bwana, kama ulivyosema asubuhi ya leo.
Asante kwa kuwa neema yako inaenda jifunua juu ya watu wako na kuwapa haki yao.
Tapona.
Sawa sawa na neno lako Kristo tunaomba. Amen.
Amen. Rusha tena makofi. Shangilia zaidi ya pale. Shangilia tena kwa utukufu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema nini kwa mwalimu wetu? Baba yetu Mungu akubariki na kuzidishie maradufu.
Yesu ni nani? Yesu ni nani? Oh, Yesu ni nani? Yesu ni nani? Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu,
ukatae usipokataa,
atabaki kuwa Mungu.
ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu,
ukatae usipokataa.
atabaki kuwa
Oh, hatuna shaka na Kristo Yesu,
Ni Mungu
hatuna shaka na Kristo Yesu,
ni Mungu